بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى, tulianza katika vikao vilivyopita babu qauli Allah ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Tukasoma adilla alizozitaja katika mlango huu, na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia kilichobakia ambayo ni dalili ya mwisho aliyotaja kauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala rahimahullahu ta'ala: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: من أحب في الله وأبغض في الله ووالى في الله وعادى في الله فإنما تنال ولاية الله بذلك. من أحب في الله أي أحب المؤمنين من أجل إيمانهم بالله, yoyote atakayekuwa apenda kwa ajili ya Allah, bimaana awapenda waumini kwa sababu ya imani waliokuwa nayo ya kumwamini Allah azza wa jalla. Wa abghadha fillah, na akachukia wale anaowachukia katika watu waovu na makafiri, maana abghadha al-kuffar wal-fasiqin limukhalafatihim li rabbihim, kawachukia kwa sababu ya wao kumkhalifu Mola wao. Kwa hivyo akawachukia kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wawala fillah ay wala almu'minina binusratihim wa ihtiramihim wa ikramihim, akawa ni mwenye kuwaunga mkono waumini kwa kuwanusuru na kuwaheshimu na kuwakirimu fillah, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Waada fillah ay adhhara al'adawata lilkuffari bilfi'li kajihadihim walbara'ati minhum, na akafanya uadui kwa yule anayemfanyia uadui kwa ajili ya Allah azza wa jalla, bimaana akadhihirisha uadui wake dhidi ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo kama jihad fi sabilillah, na pia kujitenga na wao. Qala fa innama tunalu wilayatu Allah bidhalika, fa innama tunalu walayatu Allah bidhalika. Walayatu Allah bifathi alwaw tawallihi li'abdihi bin-nusrati wal-mahabba, ni usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake, awe atamnusuru na kumpenda yule mja wake. Ili kuwa wewe ni kipenzi wa Allah ambaye Allah atakunusuru, ni wajibu uwe utasifika na sifa hizi. Man ahabba fillah wa abghadha fillah wa wala fillah wa aada fillah, fa innama tunalu walayatu Allah bidhalika. ولن يجد عبد طعم الإيمان وإن كثرت صلاته وصومه حتى يكون كذلك. ولن يجد عبد نولم جهات باتا طعم الإيمان، ذوق الإيمان ولذته والفرح به، ladha ya imani hatoipata na kufurahikia ile imani na kuonja ule utamu wa imani mpaka awe atasifika na sifa hizi. Sifa gani? Man ahabba fillah wa abghadha fillah wa wala fillah wa aada fillah. Kwa hivyo mja hatoonja utamu wa imani hata zikiwa nyingi swala zake na saumu zake mpaka awe atapambika na sifa hizo. Kisha akasema Ibn Abbas, waqad sarat ammatu muakhati an-nas ala amri ad-dunya, ikawa wengi katika watu undugu wao, taakhihim wa mahabbatu ba'dihim li ba'd, kule kupendana wao kwa wao, ala amri dunya ay li ajli dunya, faahabbuha wa ahabbu li ajliha. Na hii ni sima, ni alama ya yeyote anayetanguliza dunia na kuipenda dunia. Ni lazima atatumbukia katika kupenda kwa ajili ya dunia, kwa sababu siku zote mtu humpenda mtu kwa ajili ya kile kitu anachokipenda. Ikiwa ametanguliza akhira na Allah subhanahu wa ta'ala akamtanguliza na mtume wake, basi huyu bila shaka atapenda kwa ajili yao. Na ndio ukaona katika hadithi pia thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Ya kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala akataja an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ndio wanaopendeza zaidi kwake yeye kuliko yoyote mwingine. Kisha wa pili akasema wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Kwa sababu ambaye atanguliza kweli mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi atapenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Ama ambaye atakuwa dunia kwake ni kubwa katika moyo wake, basi huyu haiwezekani na vigumu sana kupenda kwa ajili ya Allah, bali atapenda kwa ajili ya kile ambacho katika moyo wake ni kikubwa zaidi. Kwa hivyo akawa apenda kwa ajili ya dunia. Ibn Abbas akiwa alalamika kuhusu hali ya enzi alizoishi, na atakatufahamu Ibn Abbas ni sahabi, amekutana na tabi'in, ile hali anayozungumza ni hali ya wakati ule. Akasema waqad sara 'ammatu muakhati an-nas ala amri ad-dunya. Kif law angeliishi leo, akaona hili jambo kwa macho yake kuwa watu wamekuwa wapendana kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya dunia tu, wala si kwa ajili ya chochote kikubwa sana, dunia. Bimaana akipata katika ile dunia ataridhia na kubakia na yule mtu, asipopata akasema u'tu minha radhu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Ikiwa atapata anachokitaka katika dunia ataridhia, ikiwa atakosa amkasirikia yule mtu. Kwa hivyo lake kubwa yeye pale ni kupata faida ya kidunia. Kwa hivyo hakumpenda yule mtu kwa ajili ya nani? Allahu azza wa jalla. Qala wadhālika la yujdi ala ahlihi shay'a. Wadhālika ay almu'akhatu ala amri ad-dunya, ule undugu kwa ajili ya dunia, La yujdi ala ahli shay'a la yanfa'uhum aslan bal yadhurruhum, jambo hilo haliwanufaishi aslan bali la wadhuru, bali la wadhuru. Na tumeona wangapi ambao wameungana kwa ajili ya dunia na leo wamekosana. Mahaba kwa ajili ya dunia hayadumu, hayawezi kudumu, kwa sababu ni kwa ajili ya kitu duni. Yatadumu wakati kila mmoja apata maslaha kwa mwenzake, na pale yale maslaha yatakapokatika, ule uhusiano kwa ajili ya dunia moja kwa moja waisha. Nafikiri hili mshaliona kwa wengi katika watu ambao wameshikamana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia. المعنى الإجمالي للأثر. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: يحصر ابن عباس رضي الله عنهما الأسباب التي توجب محبة الله لعبده ونصرته له. ابن عباس رضي الله عنهما afunga zile sababu ambazo zawajibisha mja kupata kupendwa na Allah Azza wa Jalla na kunusuriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yafuatayo. Fi mahabbati awliya illah, katika kuwapenda vipenzi wa Allah waumini, wa bughdhi a'daihi, na kuwachukia maadui wa dini, maadui wa Allah Azza wa Jalla. Na mara nyingi hili upenda niliweke wazi, kuwachukia maadui wa Allah katika kufar na wengineo ni wajibu kufahamu kuwa haijuzu kumdhulumu yule mtu kwa sababu wamchukia, kwa sababu kuchukia ni jambo ambalo liko ndani ya moyo, lakini haijamaanisha kuwa maadamu ni kafiri wacha nimdhulumu, nimwibie, nimtukane, nimpige, nimfanyie hivi, la, nimwage damu yake ovyo ovyo, la. Haifai kumdhulumu pamoja na kuwa wamchukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumfanyia wema kwa ajili ya kumvutia katika Uislamu pia sio makosa. Ukawa utamuonyesha tabia njema na ukamfanyia wema, huenda akasilimu akarudi na kufuata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio makosa. Pamoja na kuwa ndani ya moyo wako wachukia ile dini yake anaoifuata yule mtu, wachukia ule ukafiri aliyokuwa nao, lakini haijamaanisha kuwa umdhulumu. Jirani yako akiwa ni kafiri kwa mfano, mfanyie wema kama jirani, ana haki ya ujirani, pamoja na kuwa ni kafiri, si Muislamu, ana haki ya ujirani. Sio waamka asubuhi taka zako zote ulizokula usiku wambwagia yeye. Kwa nini kafiri bwana? La, sheria imeweka mipaka katika mambo haya. Kwa hivyo jambo la kumchukia ni jambo liko ndani ya moyo wako, wamchukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ile dini potofu wanaoifuata na uovu aliokuwa nao, lakini sikupelekee wewe ukafanya nini, ukamdhulumu yule mtu. Si mdhulumu. وإظهار هذه المحبة وهذه العداوة علانية بمناصرة المؤمنين ومقاطعة المجرمين وجهادهم، na kudhihirisha na kuweka wazi mahaba juu ya waumini, na kudhihirisha na kuweka wazi wakati inapohitajika kuweka wazi, kuwanusuru waumini na kuwakata waovu na kuwapiga vita. Inapofika wakati wa vita ni vita, sasa ni masala mengine. Wayadhkuru Ibn Abbas pia ataja annahu lan yadhuqa al-iman, hataonja mja Utamu wa imani, wayataladhadhu bita'mihi, ustarehe na ule utamu wake, man la yattasifu bidhalika, yule ambaye hatasifika na sifa hizi, wa in kathurat ibadatuhu, hata ibada zake zikiwa nyingi. Wewe shangaa leo na khurafiyin wako tayari wakae na kufara katika manasara, kila mmoja ni kama aweka mikakati na mwenzake kuwa mimi nisikuzungumze wewe wala wewe usinizungumze mimi, tuishi tu, nisikwambie kuwa ulionayo ni upotofu na haya ndio nayo ni haki, ni kuache katika hali ulionayo hiyo hiyo. Na hii ni ghush mwawafanyia manasara, mwawadanganya ili waone kana kwamba dini yao waliokuwa nao ni ya haki, na si kweli, ni dini ya batil. Na ulikuwa na wajibu wewe Muislamu, billati hiya ahsan, kwa maneno mazuri umlinganie na kumvuta katika Uislamu. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ama kukana wao na kusema wa'tasimu bihablillahi jami'a, sijui ni tafsiri ipi ya wa'tasimu bihablillahi jami'an wanaitafsiri masufi, lakini utaona kuna wao. Na huu ndio Uislamu leo unaopigiwa debe na makafiri, Uislamu ambao hautofautishi baina ya kuwa Uislamu ni dini ya haki na dini nyingine za batili. Huu ndio Uislamu unaopigiwa debe. Na hivi katika mikakati ambao wanaoipanga masufi wakisaidiwa na kufara, mpaka katika televisheni wameweka musalsalat, wameandaa musalsalat, nafikiri watazionyesha Ramadhani hii, za Al-Hallaj. Al-Hallaj huyu ni sufi ambaye alikuwa ametupa mipaka katika usufi mpaka akakufurishwa, bali aliuawa na kiongozi wa wakati wake kwa sababu ya kufuru. Huyu alikuwa amefungwa akiwaambia watu al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu nyinyi yuko chini ya nyayo zangu hapa. Sema nyinyi hamkuelewa maana yake, maanisha hivi na vile, si maneno ya wazi tu haya, bali katika wale ambao itakidi ma fil jubbati illa Allah, amevaa jubba asema hayuko ndani ya jubba hapa isipokuwa Allah. Watu wa wahdatul wujud, kuwa Allah yuko ndani ya kila kitu, mpaka yeye pia ajiitakidi asema fa subhanaka subhani wa tasbihuka tasbihi. Yani watu wa itikadi chafu za kufuru kama hizi leo kwatengezwa tamthilia na filim ili awamu watekwe vichwa kuwa walikuwa ni watu wema, walikuwa ni watu walikuwa na karamat, ili waingie na kufuata. Angalia mikakati inavyopangwa ili waingie na kutasamah na dini ya kisufi, dini inaopeleka watu katika kinyume na haya maneno yanayozungumzwa na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallam na maneno ya masahaba. Wallahu almusta'an. Ule ulaini utakaoona juu ya makafiri hauoni kwa wao juu ya wale wanaowaita mawahabi, bali wale watu wa sunna wanaowaita wao mawahabi utawaona wakizungumza kuhusu wao, zungumza kwa ukali sana, kwa maneno makali, kwa maneno ya ususuavu, lakini la, wakiwa na makafiri, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna 'indahum al'izza fa innal 'izzata lillahi jami'a. Kwa hataonja utamu wa iman yule ambaye hatasifika na sifa hizi hata ikikithiri ibada yake. Thumma yadhkuru Ibn Abbas anna hadhihi alqadiyata qad in'akasat fi waqtihi fasara an-nasu yatahabbuna wa yubaghiduna min ajli ad-dunya. Kisha Ibn Abbas akataja kuwa hii kadhia imebadilika katika enzi zake, Ikawa watu wapendana na kuchukiana kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya dunia. Leo ni wangapi katika watu ambao wamechukiana kwa ajili ya dunia, na ni wangapi katika watu ambao wamependana kwa ajili ya dunia, yale mapenzi yao yakaisha kwa ajili ya dunia? Wengi tu. Ukamwona mtu ni rafiki yake fulani tu kwa sababu pale apata faida ya kidunia, ikiisha faida yake ageuka au adui yake. Wengi sana. Wa hadha la yanfa'uhum bali yadhurruhum, na hili jambo haliwanufaishi bali la wadhuru. ثم فسر هذه الآية الكريمة وتقطعت بهم الأسباب، فكتاج رحمه الله: وقال ابن عباس في قوله تعالى وتقطعت بهم الأسباب، na yatakatika mafungamano yao siku ya kiyama. Qala almawadda. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ثم فسر هذه الآية الكريمة وتقطعت بهم الأسباب بأن المراد بها أن المحبة التي كانت بينهم في الدنيا تقطعت بهم يوم القيامة وخانتهم أحوج ما كانوا إليها. Kisha Ibn Abbas akafasiri hii aya wataqatta'at bihimul asbab, na yatakatika mafungamano yao siku ya kiyama, kuwa makusudio ni yale mahaba yaliyokuwa baina yao hapa duniani. Siku ya kiyama mahaba yale yatakatika na kuwafanyia khiana wakati wanapoyahitaji zaidi. Tizama siku ya kiyama, watu waovu kila mmoja atatabarra na mwenzake. Hapa duniani walikuwepo walinganizi waovu na wafuasi wao. Siku ya kiyama ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, wale waliofuata watajitenga, hatukuambia mtu fuate, na wale waliofuata ni nyinyi ndio mlitupoteza. Kila mmoja ajitenga na mwenzake siku ya kiyama. Kwa hivyo yale mafungamano yao yaliyokuwa hapa kwa ajili ya dunia hayatawanufaisha chochote siku ya kiyama. Watabarraa ba'dhum min ba'd, kila mmoja atajitenga na mwenzake. Lamma kanat hadhihi almahabbatu fi ghairi Allah, na hii ni pale ilipokuwa mahaba yao haya si kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Munasabatu al-athari lilbab, munasaba athari Ibn Abbas katika mlango huu, anna fihi anna husula mahabbati Allah li'abdihi wa nusratihi lahu mashrutun bi amrayn. Katika athari hii muna faida kuwa mja kupata kupendwa na Allah na kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumeshurutishwa mambo mawili. Ahaduhuma, moja katika hayo mawili, mahabbatu awliyai llahi wa bughdhu a'daihi bilqalbi, kuwapenda vipenzi wa Allah na kuwachukia maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala bilqalbi, kwa moyo, kuwapenda vipenzi wa Allah na kuwachukia maadui wa Allah kwa moyo. Thanihima idharu mahabbati awliya Allah wa bughdhi a'daihi bilfi'li, kudhihirisha kuwapenda vipenzi wa Allah na kuwachukia maadui wa Allah kwa vitendo. Min munasarati awliyaihi wa jihadi a'daihi, katika kuwanusuru vipenzi wa Allah na kuwapiga vita maadui zake. Ma yustafadu min al-athar, faida zinazopatikana katika hii athar. Awalan, bayanu al-asbab allati tunalu biha mahabbatu Allah li'abdihi wa nusratihi li'abdihi, Tubainishiwa katika athari hii sababu ambazo zampelekea mja kupata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuriwa na Allah azza wa jalla. ثانيا وصف الله بالمحبة على ما يليق بجلاله. Allah asifika na sifa ya kupenda, na sifa yake hii yalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifanani na yoyote katika viumbe wake. Kwa hivyo Allah ana sifa ya al-mahabba. Thalitha, mashru'iyatu wa fadilatu al-hubb fi Allah wal-bughd fi Allah, maamrisho ya uwajibu na fadhila za kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya dunia. Kama tulivyotaja, ukimpenda kwa ajili ya dunia mapenzi yenu hayatadumu hata siku moja. Ama ukimpenda kwa ajili ya Allah, basi ya imma abakie yule mja katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu uendelee kumpenda, ya imma akhalifu, awe ataingia katika njia zinazomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, njia za maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa utamchukia, lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya dunia. Wa annahu la yughni anhuma kathratu al-a'mal as-salihah, haitoshelezi mtu kuwa na amali nyingi njema na huku hapendi kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, bali mahaba yake na kuchukia kwake kwa ajili ya dunia. Hata akawa na amali nyingi iliyoje katika amali njema, hazimsaidii wala hazimtoshelezi yeye mpaka achukie kwa ajili ya Allah. Alwala walbara. Rabi'an, مشروعية مناصرة المؤمنين وإعانتهم وبغض الكافرين وجهادهم. أمري ya kuwanusuru waumini na kuwasaidia na kuwachukia makafiri na kuwapiga vita. Khamisan, bayanu thamarati alhubbi fi Allah walbughdhi fi Allah min dhawqi ta'mi al-imani wat-taladhdhudh bihi. Tubainishiwa matunda ya mtu kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Matunda yake ni kuonja utamu wa imani na kustarehe ndani ya moyo wa Muislamu na tunda hili la imani. Sadisan, dhammu alhubbi walbughdhi min ajli ad-dunya wa bayanu su'i aqibatihi. Kusimangwa na kutajwa kwa ubaya kupenda na kuchukia kwa ajili ya dunia. Kuna baadhi ya watu malengo yao katika kupenda na kuchukia ni kwa ajili ya nini? Ya dunia. Na hapa tubainishiwa mwisho wake mbaya, kuwa kesho akhira mahaba haya ambayo ni kwa ajili ya dunia yatakatika, yatakayobakia ni mahaba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama mahaba kwa ajili ya dunia, mtu anapofariki kesho akhira ataona hakuna faida yoyote ndani yake. Na ukitaka kujua kuwa haya mahaba ni kwa ajili ya dunia, utaona kuwa watu wawili wapendana, hata akiwa mmoja amuasi Allah subhanahu wa ta'ala, mwenzake hamwambii wala hashughuliki na hilo, bwana yeye na amali yake bwana. Ukimwona mtu namna hiyo ujue hakumpenda kwa ajili ya Allah. Lau kama amempenda mwenzake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, angemwambia, na ikiwa itatokea kukatana, basi tukatane kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rafiki yako wewe haswali jamaa, rafiki yako wewe pengine labda huko kuswali kwenyewe pia kwa tabu tabu, rafiki yako wa karibu wewe mlaji marungi mkubwa, apoteza umri wake tu akikaa.
Rafiki yako wewe mlaji riba mkubwa, na yote haya wayajua, na wakana yeye na wala humwambii kuwa hicho unachokifanya ni makosa, basi wewe hujampenda kwa ajili ya Allah, kwa sababu ungempenda kwa ajili ya Allah ungemtakia kheri na kumwamrisha mema na kumkataza maovu, kama vile yeye pia ana haki ya kukuamrisha wewe mema na kukataza maovu. Na alama kubwa ya kuwa mtu ampenda kwa ajili ya Allah ni kuwa hata ukapata maslaha kwake yeye ya kidunia, hata ukapata wema kwake yeye wa kidunia, hauathiri katika kule kumpenda kwake, bali mahaba yako yako vile vile, iwe atakufanyia wema iwe hatakufanyia wema, bado wampenda vile vile. Na ukitaka kujua kuwa mtu humpendi kwa ajili ya Allah ni kuwa kukitokea jambo dogo tu limekuudhi kwa yule mwenzako, hapo hapo wamkata, wamkimbia, hapo hapo wamkata, sababu yule si rafiki yangu, mimi sitaki tena kuwa na yeye, yule kadha amekufanya nini? Ah bwana, mimi nilikuwa nazungumza jambo fulani pale, bwana akanipinga, bwana biashara yangu ilikuwa ishaingiana pale, lakini yeye bwana akanipinga katika jambo langu. Ujue wewe hujampenda kwa ajili ya Allah, hujampenda kwa ajili ya Allah, umempenda kwa ajili ya dunia. Na ndiyo maana mahaba yenu yakakatika hapa. Kuna wengine yakatikia hapa hapa duniani, na kuna wengine wabakia nayo, lakini kesho akhira hayatawafaa chochote. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.